Tumepokea meseji nyingi kweli kweli, nyingi hazina idadi. Kila idara, mimi idara ya habari napokea meseji yangu, mkurugenzi anapokea, wanachama anapokea meseji yake, kina Arafati, kina injinia, dada yetu Zayana, meseji mfuzo tunatiririka. Watu wakitutonya kwa lugha ya mtaani, tukitonywa, kuna wimbi kubwa la jezi feki limeingia. Yaani tunatonywa kwamba viongozi mnalala, kuna jezi feki nyingi mno ziko mtaani, makontena kwa makontena yameshuka. Kuna mtu mmoja alinirekodia video, wallahi mpaka mwili wangu katikisika hivi. Mtu kapanga lundo la jezi feki namna hii. Sasa ndugu zanguni, narudia nilichowahi kusema miaka ya nyuma, vita ya jezi feki sio vita nyepesi, ni vita ngumu, ni vita nzito pambana nayo. Tumetumia mbinu nyingi, tumeweza kupunguza madhara, sio kukomesha. Ieleweke vizuri, tumefanya mbinu nyingi sana. Mtu mmoja aliniambia, kiongozi, tulishakuona siku moja umevamia godown la jezi feki, tuendelee. Nikamwambia ndugu zanguni, tumeshatumia mbinu nyingi, tulichofanikiwa ni kupunguza madhara, hatujafanikiwa kukomesha tatizo. Sasa sisi tumezindua jezi hivi karibuni, na alhamdulillah jezi yetu zindua, of course ilikuja mzigo mchache, I have to declare hili jambo. Hatukushusha jezi nyingi, jezi ilikuwa chache, na Mungu akajalia kheri, ule mzigo ukawa umeshamalizika, na ndiyo maana pakatokea room ya mzigo wa feki kuingia kwa wingi, kwa sababu demand ilikuwa bado kubwa na jezi kazi zimeshamalizika. Sasa nini uongozi umefanya kwenye kutafuta solution? Nini uongozi wa Young Africans umefanya? Kwani kae vizuri mnielewe. Nini uongozi wa Young Africans umefanya kwenye kutafuta solution ya kupambana na hii tatizo? Tayari mzigo uko mwingi mtaani, jezi zimeshakwisha madukani hapa hamna, ukitembea wanayanga washavaa jezi zao. Uongozi kuna kitu umefanya tofauti mwaka huu, na naamini hii itakuwa komesha. Yaani mimi 100% na uhakika uongozi wa Yanga ulichokiamua, hii plan waliokuja nayo mwaka huu ndiyo itakuwa komesha. Hakuna tena mwendawazimu atasubutu kuleta mzigo feki hapa kwa tunachokifanya mwaka huu. Hakuna atakubali kuingia hasara hapa. Jamani, jezi madukani za Yanga za msimu huu za ligi zimeshamalizika, lakini jezi feki zinaendelea kuuzwa. Sasa uongozi umefanya nini? Umefanya kitu hiki. Tumekwenda kutengeneza mzigo wa pili wa jezi. Tumetengeneza mzigo wa pili wa jezi. Kontena nyingine zimeingia. Lakini safari hii tumekuwa na ujanja kidogo katika maeneo makubwa mawili mpaka matatu. Eneo la kwanza, jezi hizi ambazo za ligi zimeingia, hii toleo la pili la Yanga. Tofauti ya kwanza ambao utaigundua kwamba jezi yenu sasa hivi ukienda dukani, ukienda mtaani, jezi hii toleo la pili la Yanga, cha kwanza utakacho notice, cha kwanza ile nembo ya G hapa haipo. Tumeweka hapa kit manufacturer mwingine. Jezi muda sio mrefu itapostiwa kwenye social media za Yanga, mtaiona. Hapa GSM hayupo. Tumeweka hapa manufacturer ana utaandika pameandikwa NIA, NIA, NIA kwa Kiswahili imewekwa hapa. Kwa hiyo ukikuta mzigo mtaani una ile logo ya bado, mwambie huu sio mzigo wenyewe, achana nao. Mzigo huu wa awamu ya pili umeandikwa hapa NIA, na sisi tumetia NIA hapa hapa begani. GSM hayupo, iko NIA. Sasa akafyatue mtu sasa hivi tuone kama anaweza akafyatua akaweka NIA na yeye. Tumeweka NIA hapa. Namba 2, kitambaa ambacho tumekitengenezea hii mzigo wa pili ni kitambaa tofauti na kitambaa kile cha kwanza. Kitambaa cha kwanza, jezi ya kwanza nikavaa hapa. Nilikuwa nayo hapa ningeonyesha mfano. Naomba ile jezi ya kwanza ile ya toleo la kwanza tuliloleta ile. Ile ramani ile yenye miaka 90 ile.
Ukiangalia vizuri kwenye kile kitambaa cha zamani, ile ramani haipo ndani ya kitambaa. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani haipo ndani ya kitambaa. Imewekwa, ibandikwa nje ya kitambaa. Sasa hivi jezi yenyewe tuliyoileta hii awamu ya pili, ile 90 ipo ndani ya kitambaa. You will feel it. Material yake, quality yake haiwezi kuwa jezi ya janja janja. Maana yake hawa maharamia waliotuletea mzigo feki ambao sasa wameusambaza mtaani, tuwaambie imekula kwenu. Viongozi wamepiga tiktaka, wamekuja na idea nyingine, wamekuja na mzigo wa pili kwa ajili ya kukidhi demand ambayo tuko nayo, lakini tumefanya mabadiliko kidogo. Jezi ikipostiwa mtaziona. Hii hapa jezi yetu ya zamani. Umeona hii 90s imechorwa hapa juu ya kitambaa. Umeona eh? Imechorwa juu ya kitambaa. Hii toleo la pili lilotoka hii 90 ipo ndani ya kitambaa. Yaani kitambaa chenyewe ipo ndani, hiyo 90 unaikuta. Alafu kitambaa chake ni tofauti material yake na hii. Hivi zishafika sana dukani tayari. Kitoka mtaenda kuziona hapo. Kamalizie story mzione hapo. Kwa hiyo mwana Yanga, popote utakaponisikia, ukienda dukani, ukienda mtaani, ukakutana na jezi yenye GSM hapa, kataa. Hii imetoka hapa, kuna nia imewekwa. Tumefanya hili kuhakikisha kwanza wanachama wetu na mashabiki wetu wanavaa vitu original. Namba 2, wanachangia pato la club kusaidia klabu yao. Hii ni merchandise ya club. Kwa hiyo unapotoa fursa watu wananunua majezi feki na kwenda kwa maharamia ambao wanahujumu uchumi wa hii club. Tumekuja na toleo ambalo utavaa hiyo kiti yako ukiwa umechangia klabu yako na quality yake iko pale pale. Kwa hiyo haya mawili nilisema ni muhimu niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari muweze kuyafahamu, na nakaribisha sasa maswali kama yapo, tulizane mawili matatu tukaendelee na maandalizi ya mchezo siku ya kesho inshallah. Karibu bwana Jami.
Asante. Hapo kwenye jezi mwenyekiti, umesema itakuwa ina nia, kama pengine itakuwa sijamsikia vizuri utanielewesha kwamba utofauti ambao utamfanya shabiki ajue kwamba ni original ni hilo neno pekee ama kuna kitu cha ziada, kwa sababu si mtu anaweza akaenda akafyatua pia akaandika tu neno nia.
Sasa utafyatuaje shehe?
Na pia hiyo 90 licha ya kuwa ndani pia kwa nje unakuwa unaiona au ipo ndani tu pekee, nje haionekani.
Hapa si unaona? Hapa si uioni ile unaiona ipo ndani ya kitambaa. Nakwambia ipo ndani ya kitambaa, yaani 90 ipo ndani, haijachorwa juu, ipo ndani ya kitambaa chenyewe kuna hiyo 90. Kwa namba 1 utaona hapa GSM haipo, iko nia. Namba 2 utaona kitambaa chenyewe ni tofauti na hiki. Namba 3 kugundua ni hii alama ya 90. You will feel it, ukiishika tu utafeel it kwamba ni kitu tofauti. Swali lingine? Karibu.
Manake mmesema mmeondoa GSM hapa afu mmeweka nia. Hiyo nia manake ni makubaliano mengine ambayo mmefanya.
Sisi unajua tuliingia mkataba, tuna swali zuri sana umeuliza ndugu yangu. Young Africans iliingia mkataba na GSM kwa ajili ya kutengenezea jezi na kusupply. Unaelewa vizuri eh? Sisi GSM jezi akitengenezea Hong Kong, akitengenezea Thailand, akitengenezea wapi, sio kesi yetu hiyo. Sisi as long as sisi na yeye tulisaini mkataba wa kutengenezea jezi na kuja kuziuza, ndio mkataba wetu sisi na yeye. Anazitengenezea wapi sio mchongo wetu. Umeelewa vizuri eh? Hii nia ni katika namna ya kuweza kupambana na hili soko la maharamia. GSM bado ni mdhamini